Habari za wakati huu tena, mfuatiliaji wa Fupi Media, karibu tuangazie kile kilichojiri katika Mashariki ya Kati. Jina langu ni Ramadhani Fupi. Iran na Israel ni kama vile wanaoneshana ubabe mfano wa ngumi za masumbwi ulingoni. Wakati taifa la Israel siku chache zilizopita kutangaza nia yake ya kushambulia vituo vya silaha za nyuklia na kuzuia kabisa mpango wa Iran wa uzalishaji wa silaha za nyuklia, wabunge nchini Iran wao wametoa pendekezo kwa kiongozi wa juu wa taifa hilo Ayatollah Ali Khamenei kuruhusu mpango wa nchi hiyo kuongeza uzalishaji wa silaha za nyuklia. Iran imesema kwamba operesheni ya kweli ya ahadi namba 3 dhidi ya Israel itatekelezwa muda si mrefu kutoka sasa. Hayo ni kwa mujibu wa kamanda wa ngazi za juu wa jeshi la ulinzi wa Iran IRGC Amir Al-Hajizadeh, ambaye amesema kwamba Iran lazima ijiandae kwa vita ili kusiwepo na vita. Hata hivyo, makamanda wa kikosi cha IRGC siku chache zilizopita walikuwa kwenye mazoezi makali ili kujiandaa kwa vita dhidi ya Israel, lakini pia kukamilisha kile wanachokiita operation ya kweli ya ahadi namba 3 dhidi ya Israel, ikiwa kama sehemu ya kurudisha kisasi dhidi ya taifa hilo la Kiyahudi. Hivi karibuni kumekuwa na tishio kutoka Israel la kushambulia vinu vya nyuklia vya Iran, ambapo Iran ilijibu tishio hilo kwa kusema kuwa wapo tayari kwa chochote kitakachofanywa na Israel, lakini kwanza Israel inapaswa kutosahau kuwa kuna kisasi kizito ambacho bado Iran hawajakilipa. Katika siku za hivi karibuni, uongozi wa serikali ya Israel ulisema kuwa moja kati ya vikwazo na changamoto kubwa katika Mashariki ya Kati ni Iran, ambayo kwa mujibu wa waziri mkuu wa Israel Bwana Benjamin Netanyahu amesema kwamba Iran imekuwa gumzo, ambapo taifa hilo limekuwa likitengeneza chokochoko katika Mashariki ya Kati. Kutokana na hiko anachodai Bwana Netanyahu, Israel imesema kuwa kuna haja ya kuidhoofisha kabisa taifa la Iran, na ndiyo maana waliiwekea nchi hiyo vikwazo vya kiuchumi, na wakati huu tena Israel inapanga namna ya kushambulia vituo vya silaha za nyuklia za Iran, ikiwa ni moja ya mpango mkakati wa kuliangamiza taifa hilo. Lakini mpango huo wa Israel dhidi ya Iran ni kama vile unaonekana kugonga mwamba, kwani Iran ni taifa la Kiislamu ambalo limekuwa na uhusiano wa karibu na mataifa ya Kiislamu ulimwenguni, hasa katika ukanda wa Mashariki ya Kati, jambo ambalo linazidi kuongeza ugumu kwa Israel. Mpango wa Israel ni kuondoa ushawishi wa Iran katika Mashariki ya Kati, pia kusambaratisha kabisa uhusiano wa Iran na mataifa mengine, hasa katika mataifa ya Kiarabu. Lakini mambo yamekuwa tofauti, kwani kadri siku zinavyozidi kusonga mbele, Iran nayo inazidi kuwa na uhusiano wa karibu zaidi na mataifa hayo na hata mataifa ambayo hapo awali yalikuwa na uhusiano mbaya na Iran kama vile Saudi Arabia na Qatar, ambayo kwa sasa mataifa hayo yamekuwa kitu kimoja, hali inayozua wasiwasi kwa Israel. Kwa upande wa mamlaka ya Iran imesema kuwa mbali na vitisho vya kipuuzi vya Israel wakishirikiana na Marekani dhidi yao, hilo kamwe halitoweza kusimamisha jitihada zao za kujiimarisha na kwanza wapo tayari kwa vita. Pia Iran iligusia kuhusu mpango wa Marekani na Israel wa huko Gaza wa kuwahamisha Wapalestina wanaoishi ukanda huo, kwa kile anachodai rais wa Marekani Bwana Donald Trump kuujenga upya ukanda huo wa Gaza, ambapo Iran nayo imesema kuwa haipo tayari wala haitawezekana kwa Marekani kuichukua Gaza wala kuwahamisha Wapalestina kutoka katika ardhi yao. Mfuatiliaji wa Fupi Media, hayo ni machache yaliyojiri wakati huu. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mimi ni Ramadhani Fupi.